Mastaa wengi wanakimbilia kwa ajili ya kufanya surgery. Vipi na wewe kwa upande wako unaenda kufanya surgery ya nini kama utavutiwa na kufanya hiyo surgery?
Hapana, sasa sijavutia kwa sababu yani naomba tu niwaambie ukweli. Bosi yangu ameamua kunipeleka huko pia, sio kwa sababu ya sabuni tu. Naenda kupunguza maziwa. Kwa sababu jambo la hili swala la maziwa makubwa, waandishi wa habari linaniuma. Kwa sababu utakuta mtu anakuja anaandika comment mbaya, miziwa sijui kama nini. Mara sijui anamwambia yule mwanamume wangu, oh, mbona huyu mwanamke ulomuoa na maziwa makubwa? Mambo ni mengi. Kwa sasa mimi mwenyewe tuhuma za maziwa kutuhumiwa kila siku, kushtakiwa maziwa nimechoka, naenda kupunguza maziwa. Ndo niliongea na Muna Love. Kwa sababu Muna yeye ametengeneza dimples. Ila mimi naomba tu niwaambie sitawakwaza. Kwa sababu yeye ana dimples za humu, mimi nataka niweke dimples za hapa. Nikicheka humu kubonyee kwenye nyusi.
Amazing.
Okay? Nataka nikirudi huko nitakuwa nina shape ambaye amazing. Nitakuwa mrefu, kiuno kinataka kikatike, nijichonge, yani nataka nyenyewe mnisahau.
Okay.
Nyama nyama tunapunguza hizo.
Nyama zote nazikata, yani nitakuwa mwembamba, yani kiputabu. Kama hapa nilipo mwembamba, sio mnene sana, lakini nataka nizidi kuwa mwembamba. Nataka niwe na shepu kubwa.
Sawa.
Kwa muda gani hivi unakaa huko?
Utakaa kwa muda gani hapa?
Nitakaa miezi mitatu, si unaona mabegi yangu?
Okay. Hapo umesema kwamba unaweza kufanya surgery kupunguza na nini, na maana jinsi ulivyo hivyo haujikubali Masha.
No. Nawaaga wa Tanzania na lengo langu kabisa kwa mara ya kwanza, sababu ninapanda ndege, ndio nishai kupanda na ninapandaga ndege, ninaondokaga zangu wapi? Mikoani huko kufanyaga mambo yangu ya kudanga nini pambe hivyo. Lakini sasa hivi hii ni kubwa kuliko nimekuwa, ushafahamu. Masha Manyonyo yananifanya mimi naenda zangu wapi? Uturuki, naenda nchi hizi tatu. Upo?
Ndio.
Yaani huyu anapiga simu mwambie akae kwa kutulia, anatuharibia interview yetu.
Okay, pengine Masha, safari yako ya Uturuki kuna nini hasa hapo katikati?
Kiukweli kuna vitu vingi sana. Kwanza, kuna nini kuhusu nini?
Tunaenda kufanya nini Uturuki?
Uturuki naenda mimi ni barozi. Ni barozi, mimi ni ambassador wa Saffron. Oh, nimechoka leo, mapozi yangu ni makubwa. Mimi ni ambassador wa Saffron sabuni. Ambassador kama ambassador, bosi ameniambia Masha, itabidi twende Uturuki tukapeleke sabuni, tukatangaze sabuni huko, pia nikapunge upepo. Ni nchi ambayo nitapeleka sabuni ni Dubai.
Yes, Nyerere International Airport Terminal 3. Tuko hapa kwa ajili ya kumwaga Mashalove kwa mara ya kwanza kabisa, anaelekea Uturuki na tuko hapa kwa ajili ya kumsindikiza kidogo. Masha, mambo?
Poa.
Uko fresh?
Yeah, I'm good.
Mbona furaha mpaka leo tunaongea Kiingereza? Sasa tunaenda
Huko ninapoenda kwenye mambo ya English medium kama unavyoelewa. Kwa hiyo sasa lazima tu lugha mgongano ianze hapa home.
Hebu jaribu kuaga kidogo Watanzania kwa Kiingereza.
People is there. Panosi nikumbushe. Mungu wangu.
Hapo pale umepanda.
Okay, subiri. Ile sio.